Msaada wa kwanza kutoka kwa ndugu Christopher. Christopher ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa Uvira Transport, kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka nje na kuja barani Afrika. Ndio mtu ambaye wa kwanza ameguswa na lile tukio la yule mama alozaa mtoto kisha mama akafa, mtoto akabaki. Ndio tumekuja na vitu hapa tayari kwa kuja kumkabidhi mtoto. Na kabla ya kwanza yote niko na kiongozi ambaye anasimamia kampuni yenyewe hapa. Tunaweza kuongea kidogo juu ya hiki ambacho umekuja kufanya hapa.
Asante sana.
Tumetoka Uvira kwa pamoja, njia imekuwa ndefu, lakini mpaka tunafika hapa.
Ndio.
Lengo kubwa la kuja hapa ni nini?
Lengo kubwa ya kuja hapa Nundu,
Kwa majina kwanza utambulishe.
kwa majina naitwa Matabura na Bulizi Geslin. Mimi ni president wa timu ya Uvira Express Transport. Wakati ilifika tarehe 8 kwa kupitia mitandao ya Tanganyika TV, mkurugenzi Christophe mheshimiwa ameona picha ya huyu mtoto, mamake alikufa akamwacha, akaguswa, kaona ni vema aje kumsaidia maziwa, amsaidie na manguo, na bado punde kidogo tutaongea na jamaa juu ya kupata malezi mzuri kwa mwaka mmoja juu ya mtoto. Ndio maana tuko hapa Nundu.
Asante sana. Asante. Nafikiri ndo hicho tu kwanza kwa sasa hivi ni kumpa wazazi wa mtoto, mzazi ambaye amebaki mama na bibi yake mzee yule ambaye ulimuona kwenye vipindi vyetu, ndio watu ambao wanamlea. Kwa hiyo tuone jinsi watakavyokuwa wanafanya vile vitu, mengine yatafuata baadaye. Twende.
Okay, tuko hapa Nundu leo kuja kuangalia huyu mtoto ambaye mama yake ameachwa. Kwa niaba ya timu na kwa mkurugenzi wetu Christophe Hussein aliguswa sana na hii jambo, akaona ni vema alete msaada kidogo wa maziwa. Njoo hii maziwa tuko nayo iko pamoja hapa,
Shirika ambalo kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka Ulaya, Marekani, Europe, Canada kuja Afrika chini ya mkurugenzi Christophe. Hii ni misaada ambayo umewaletea.
ndio tunaleta msaada kwa ule mtoto mdogo.
Yeah, na okay, na nguo pia ziko hapa.
Tuna manguo pia hapa, tuna manguo hapa za mtoto.
Yeah, okay.
Yeah, ndio hizi hapa.
Sawa. Na hii ndo familia ya marehemu mama ambaye alikufa akaacha mtoto mdogo sana, na huyu ndo mume wake hapa na bibi hapa mamake na bwana hapa na watoto wakubwa zake waliobaki ndo hawa. Kwa hiyo ni familia moja, lakini bado ina mahitaji ya kumlea huyo mtoto. Bibi, ulikuwa na la kuzungumza? Ongea kitu tu juu ya
Mungu awatenda, Mungu
Wala shukrani tu.
Christophe.
tashukuru.
Mie tunashukuru kwa msaada munatufanyishia, lakini na mie niko nahangaika sana, mwendelee na kunisaidia kila siku.
Baki kwambia mtoto wako wamtoe hapa wampeleke sehemu nyingine waende wamlee uta
Nitamlea mie peke, munisaidie na Mungu atasaidia.
Sawa, yeah. Asante sana, tunashukuru. Na baba mtoto naye ulikuwa na nini ya kuongea?
Nashukuru sana na muzidi kuendelea nayo moyo kuhusu kazi
Yeah.
na Mungu atawasaidia tu kufuatana na kazi yenyewe.
Asante. Sawa. Bo, sasa President wa Uvira Transport aweze kukabidhi hivi vitu kwa wenye navyo.
Oh, sawa. Mzigo huyu, hii ni maziwa mikopo 12 ya ule mtoto juu apate malezi na manguo. Tunafika kwanza hapa mbele tunarudi juu nyingine mazungumzo na juu nyingine msaada wa baadaye. Hii tuliona hivi tunatembelea huku tuprofite kuja naleta kwanza huo mzigo kwa ombi ya Mheshimiwa Christophe, tukaona ni vema tulete kwanza hii msaada kwa huyu mtoto.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Yeah. Ndio.
Hospitali ya Nundu. Hapo ndo kile ambacho nilikuwa nazungumzia kuhusu zile nyota nne ambazo zilidondokea Fizi zikaja kuletwa hapa kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini kwa bahati mbaya ikawa ni hivyo. Na mtu ambaye mko mnaniona naye hapa nafikiri sio mgeni sana. Sio mgeni, mshamuona mara kibao nikiwa niko nazungumza naye. Na kuna vitu ambavyo Uvira Express Transport wamevileta, ikiwa ni chini ya mkurugenzi wa kampuni Bwana Christopher ambaye aliguswa na akapenda aje pia aliye na dada kwa Kumletea hivi ambavyo viko hapa. Kuna unga, kuna mchele, kuna sukari, kuna mafuta, sabuni na maharage na maziwa.
Maziwa. Na maziwa.
Yeah. Maziwa na pea ya nguo. Hii ni kwa ajili ya kumtia nguvu na kumsaidia. Bidada hapa ndo yule ambaye mmekuja kutembelea.
Ndio.
Sijui mlikuwa na nini cha kuongea ujio wenu hapa na hivi vitu.
Asante sana. Sisi ni timu ya Uvira Express Transport ambayo tumetumwa na mkurugenzi Mheshimiwa Christophe Hussein na mama Honorina Aochi. Wakati walisikia ile tarehe 8 mama amejifungua, wakaona kumtandao wenyu wa Tanganyika TV, kaona maimaji akaguswa sana na kaona kama ni furaha kubwa kuona tunapata mu province yetu ya Sud Kivu watoto wane.
Tanganyika TV au
Basi njoo akaandaa hii sehemu kidogo mnaona hapa, kuna sake mbili ya unga ya semule, kuna mchele sake mbili, kuna maziwa, kuna mafuta ya uki, kuna sukari juu ya kuwa kuandaa kuja kumuona mama.
Asante sana. Bi Bwija Maombi, Christopher amekuletea zawadi hizi hapa.
Ndio.
Ulikuwa na lipi la kuongea?
Nasema tu asante.
Asante inatosha kwako. Asante tu inatosha kwa yote ambayo Christopher ameweza kumfanyia. Na usubiria madaktari nao pia tutazungumza nao kidogo. Tunaweza kufanya kitu kumkabidhi dada vitu vyake. Baada ya kumkabidhi Bi Maombi mizigo yake, niko na daktari mkuu wa hospitali ya Nundu. Nafikiri tuliongea naye na mliona tulichoongea naye mara ya kwanza, na kwa hivi mara ya pili pia tena tumekuja. Dokta, habari ya sasa?
Saizi ni nzuri.
Nzuri sana.
Ndio.
Naam, tumekuja na mizigo, nafikiri umeiona. Tumekuja kumkabidhi Bi Maombi kwa kile ambacho kilitokea hapa.
Ndio.
Lakini tofauti na hapo pia tungehitaji kupata kauli moja kutoka kwako kama daktari juu ya hiki ambacho Uvira Express umekuja kukifanya hapa.
Sawa, tunasema asante kwa ujio wenu na kwa kuwa pamoja nasi hapa kwa siku ya leo. Tena tunaongeza kusema asante kwa tendo hili ambalo mnaendelea kulifanya, kuja kumtazama Mama Maombi, kumpa hongera na pole kwa yaliyofika. Ndiyo, ni jambo la kushukuru na la kuwahimiza wengine kutenda hivi, sababu ni safari ndefu kutoka Uvira kufika hadi mahali hapa Nundu tulipo. Kuangalia hali ya njia jinsi ilivyo si rahisi.
Si rahisi sana ya.
Si rahisi, na kwa kujitoa kwenu kufika hapa na kufikisha msaada huu kwa mama tayari ameupokea, kwetu sisi ni jambo la faraja, na kwa hilo tunasema asante, tunashukuru kwa niaba yake na ya wengine wote na wagonjwa wetu ambao tunaendelea kuwahudumia hapa kwetu Nundu.
Naam. Hali ya hapa kwanza hospitali ikoje? Kulingana na material, vifaa, vitu gani Nundu inakidhi mahitaji ya mambo au ni tofauti?
Asante. Kuhusu swali linalohusu vifaa, tunaweza kusema tuna nusu ya vifaa, lakini bado tuna vingine ambavyo bado tunavihitaji, na kwa kuona umati wa watu ambao Nundu naendelea kuwahudumia bado vile labda ni vidogo.
Ni vidogo sana.
Ni vidogo.
Vifaa ambavyo viko hapa Nundu bado ni vidogo, havijatosha mahitaji. Kwa hiyo ungehitaji nini kingine kwa ajili ya vifaa na vitu vingine?
Kwa ajili ya vifaa tungehitaji kuongezwa, sababu ili tuwe na uwezo mkuu wa kuchukua, sababu watoto na watu ambao tuendelea kuwahudumia bado ni wengi, ni wengi zaidi, na tungehitaji watu wa moyo mwema kutuongezea, kutusaidia hasa kwa ngambo ya vifaa. Na kuna dawa zingine ambazo zinakuwa ni tatizo kutoka kupata Uvira na kufikisha hadi hapa, na yote tungehitaji watu wa kujitoa na kutusaidia.
Asante sana. Asante sana.
Nafikiri ndugu ambaye huko unaangalia Tanganyika TV popote Europe, America, US, Canada, Australia, wapi na sehemu zote, umesikia kile ambacho daktari anazungumzia, tofauti na misaada kumsaidia dada Maombi, pia hapa kunahitajika vitu vingine kwa ajili ya wagonjwa wengine. Tofauti na hivi ni wewe kuendelea kuitizama Tanganyika TV, pia usikose kusubscribe na kuweza kulike na comment picha zote ambazo uko unaziona. The one and only in town DJP, na hii ni Tanganyika TV. Daktari, nakushukuru.
Asante, nami nawashukuru.
Nilitaka kutoa hotuba mfupi tu wa ndugu Christophe. Kwa majina anaitwa Christophe Hussein. Ni mzaliwa pale Uvira, anaishi Umarekani. Baba yake anaitwa kwa majina Kilolo Hussein na mama yake anaitwa kwa majina Kiala Alphonsine. Wote wako hai na ndio hao wako hapa karibu pembeni. Kwa kweli amesema niseme kwa maneno machache tu, kwa sababu ilipofika tarehe 8 ya hii mwezi tukoemo mwaka 2021, kwa kupitia marezo sosio la mtandao wa Tanganyika TV, aliona hiki kilitokea hapa Nundu, akaona ni vema kabisa ashukuru madaktari ambao walimsaidia mama Maombi Bwisha na kusema kama tunafurahi kupata viumbe ine vipya, lakini kwa bahati mbaya wale watoto hawako tena, walifariki. Ndio akasema nimpongeze dada Maombi, tumpongeze pia na daktari wa hapa Nundu, na idea ya kwamba ataendelea kumsaidia dada Maombi kwa muda fulani mpaka arekupere. Na tarehe 17 mwezi ya 4 tuna sherehe kubwa sana Uvira kwa ofisi yetu ya Uvira Express Transport. Akaniambia niambie daktari kama kuna invitation speciale yake na nimsi kama atakuwa kule kuzile date, tutafaa ingine tour ya kuya kumwangalia daktari, itakuwa spesialement tujua daktari. Kwa kifupi ni hiyo ndio ilikuwa hotuba yake, na nashukuru mama Maombi na namletea pole sana, na kwa niaba ya timu yote ya Uvira Express Transport tunatoa pole kwa dada Maombi. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.